Tena na shukran kuendelea kufuatilia habari zetu. Vijana katika kaunti ya Kwale wamehimizwa kutumia mitandao ya kidijitali na teknolojia kwa njia nzuri ili kueneza ujumbe wa amani na mshikamano pamoja na kupambana na itikadi zenye madhara. Faith Nyongesa na taarifa hiyo.
Katika kongamano la vijana lililoandaliwa kwa ajili ya kujenga amani huko Msambweni, kaunti ya Kwale, vijana wametakiwa kutumia mitandao ya kidijitali na teknolojia kwa njia inayofaa kwa lengo la kueneza amani pamoja na kupinga itikadi potovu zinazoweza kuchochea migogoro.
Jambo ambalo tumeona katika siku za ambazo zimepita, tumeona vile teknolojia imetumiwa na vijana kwa uzuri kwa kuleta uwajibikaji katika serikali, hususan vijana wa Gen Z vile wameweza kuleta uwajibikaji na kuleta utendakazi katika serikali, na ni jambo ambalo linaonyesha kuwa teknolojia zatumika kwa njia ya sawa, njia ambayo iko positive na si necessarily kwa njia ambayo inaleta vurugu kama vile ilivyotumika kuleta radicalization.
Kuleta policies na mfumo wa public baraza na plenary session kutatua masuala ambayo yanatuumiza sisi.
Pamoja na hayo, waasisi wa Bunge la Vijana Kwale walionyesha umuhimu wa mitandao. Walisema kuwa teknolojia imekuwa chachu kwa vijana, wakitumia fursa hizi kuboresha maisha yao na kupata riziki kwa kutumia vipaji vyao. Hii inaonyesha jinsi mitandao ya kidijitali inavyoweza kuwa zana yenye nguvu kwa maendeleo ya vijana.
Tukichanganua zaidi namna gani teknolojia imekuja kuweza kusaidia vijana kuwa vijana ambao watajiwezesha kimaisha na kujiendeleza. Tunaweza kushukuru kwanza kwa programs ambazo rais wetu wa Kenya ameleta kufungua Jitume Hub.
Hii inaonyesha jinsi mitandao ya kidijitali inavyoweza kuwa zana yenye nguvu kwa maendeleo ya vijana. Kwa kuzingatia matumizi sahihi, vijana wanaweza kuhamasisha amani, kueneza ujumbe mzuri na kujiendeleza kiuchumi kupitia teknolojia. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, jina langu ni Faith Nyongesa.